Mchezo ulikuwaje? Mzuri au kwa
Mchezo haukuwa mzuri ngambo yote mbili, mchezo haukuwa mzuri sababu nadhani timu zote mbili zilicheza na woga. Unasikia timu mechi ni nzuri wakati mafasi inaonekana mingi kwa timu zote mbili, okay? Na mafasi ikaonekana kuko fasi ya kuingiza goli au mnaingiza magoli, mechi inakuwa nzuri, watu wote wanafurahi. Na ukaangalia fasi haikuwa mingi ngambo yote mbili, okay? Na kwa kufuatana na swali yako nadhani kama mechi kwangu mie haiko mechi ya debi mnaita dabi ya kufurahisha watu. Unasikia, dabi ni kitu kenye watu wote wanatoka, hata kama mnafungwa, mnafungwa na furaha. Unasikia mliona dabi ya nani ya Manchester City na Liverpool, goli ngapi? Goli 4, goli 4. Me hapa hakuna magoli na hatukupata fasi, timu zote mbili haikupata fasi mingi kwa ile woga, na ukaangalia timu inashambulia yote mbili, nadhani ikashambulia, hakuna watu watano sita wenyewe wanashambulia, ni watu watatu, watu wane. Ile inaonyesha kama kweli matimu zote mbili zinaogopana. Leo mchezaji mwenyewe alikuwa mzuri, sikuona hata moja. Nikawapatia wachezaji wote mapointi kuanzia 1 mpaka 10, hakuna mchezaji mwenyewe anaweza kutoka na pointi 7 kwa siku ya leo, ngambo yote mbili.
Mwalimu, umesema kwamba wachezaji walikuwa wakicheza kwa woga timu zote mbili. Pengine kwa upande wa timu yako mashabiki wamepata kile ambacho walichokuwa kikitarajia kutoka kwa Yanga.
Ya, advantage ni kwa Yanga. Simba ndio alikuwa ni bahati yake ya mwisho leo kusema kama tunaweza kufanya kitu chochote mwaka huu. Bahati yake ya mwisho anatoka draw, Yanga anabakia na pointi 13. Kama ukipunguza pointi 3, bahati mbaya sana. Mbaya.
Michezo mitano iliyoisha, Yanga waliweza kupata ushindi katika michezo miwili na draw zikawa tatu, na huu sasa wanaenda kuongeza draw ya nne. Kwa takwimu hizi, Yanga wanapanda kila kukicha, ama kuna sehemu kuna kitu unaona kinatakiwa kuongezeka?
Hakuna kitu ya kuongezeka. Hii ni dabi gisi mnasema, mechi itakayokuja mtaona itakuwa tofauti na hii. Hii ni dabi, hakuna kitu kinapunguka, hakuna kitu kinaongezeka kwa macho.
Na pia
Sikia, sasa kwa sare hii iko advantage iko ni kwetu, sababu tunabaki na pointi 13 na hawaipunguze. Nadhani matokeo ni mabaya kwa Simba.
Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani hasa mpaka sare leo imepatikana?
Simba walikuwa bora sehemu gani? Siwezi kusema walikuwa bora fasi fulani, sababu timu ni bora wakati unapata fasi nyingi ya kuingiza goli. Unaweza ukasema kwa kuwa bora. Me pale wanacheza hakuna mafasi ya wazi kabisa, hakuna. Na ile hauwezi sema kama timu iko bora. Timu ni bora kama unatengeneza fasi, hata kama ukuingiza, me ile unaitengeneza. Unasikia? Na hapa hawakupata fasi mingi, na ile ndio naona kama hawakuwa vizuri.